Waadhana, kasema alitupa mawaidha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mauidhatan, mawaidha ambayo wajilat minha alqulub, zilipata mchecheto kwa ajili yake nyoyo, yani ziliogopa. Wajila, mchecheto. Ili neno mchecheto nikilisema wakati mwingine unasema Sheikh Msabaha ana maneno ya kihunihuni, lakini na mie naye asema, kwa sababu wahuni nao ni sehemu ya jamii na maneno yao ni sehemu ya msamiati wa lugha, na wakati mwingine wanasema vizuri katika baadhi ya maeneo, ingawa si vizuri sana kila wakati kunukuu maneno yao, lakini kuna wakati unaweza ukanukuu. Kama ili mchecheto ni neno la kihuni huni hivi, lakini zuri. Zilipata mchecheto, ni ule woga wa kufika mahala ikawa mtu anajiona hana thamani. Nabii Ibrahimu alipojua na malaika, qalu la taujal, wakamwambia usipate mchecheto. Wanatafsiri hivyo wasa, hey, Sheikh, Qurani unaitia mchecheto. La taujal, usipate mchecheto. Hawakuambia la takhaf. Wajilat qulubuhum, hupata mchecheto nyoyo zao. Haya, labda kama hulitaki na ukubali na mimi, sema zikaogopa nyoyo. Sema hivyo kama hutaki, ili langu mimi. Kama unataka sema hivyo. Basi alitupa mawaidha balighatan, yenye kufikisha ujumbe. Balagha maanake kufika, na hata mtu akaambiwa kabalaghe maanake akafika kwenye utu uzima. Mauidhatan balighatan, mawaidha yenye kufikisha ujumbe, ujumbe ukafika. Wajilat minha, zilipata mchecheto kutokana na mawaidha hayo, alqulubu, nyoyo, yani ziliogopa kutokana na mawaidha hayo nini? Nyoyo. Wadharafat minha aluyun, na yakatiririsha kwa mawaidha hayo macho, yakatiririsha nini? Machozi. Macho yakamwaga nini? Machozi, yakamimina machozi. Yani watu waliogopa wakalia, ndio mradi wake. Kwa hivyo mawaidha yanayomliza mtu na kumtia woga pia Mtume kayatoa. Tumefahamiana? Na inaonekana si mara zote alikuwa akitoa mawaidha aina hiyo. Huyu anatoa taarifa kwamba siku moja alifanya hivyo. Ina maana si kila siku Mtume sallam alikuwa akiliza watu, kwa sababu hili si kanisa la walokole. Kanisa la walokole kama hamjalia hamjaabudu. Tumefahamiana? Baba naungama, nilimwibia jirani yangu mke wake. Sisi kwetu si lazima kulia, lakini inatokea wakati mwingine mawaidha yanakuwa makali, mtu analia, yote yapo, lakini isiwe kwamba ni kulia tu kulia tu mwanzo mpaka mwisho. Na wale jamaa zetu wanaokuja kutoka Pakistani katika mambo ya tablighi, kama hawajalia kwenye dua, Allah maafkar, Allah inakuwa tena lazima katika kila dua. Hatukatai kupo kulia, lakini si lazima katika kila dua na katika kila mara. Itokee hasa katika uhalisia wake, sio hiyo ya kutengenezwa, fabricated, ya kubuni. Itokee katika uhalisia. Kwa hivyo hapa anazungumza katika uhalisia. Faqulna, tukasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaannaha mau'izatu muwaddi'in, kama kwamba haya ni mawaidha ya muagaji. Haya mawaidha unaotoa kama mawaidha ya muagaji. Kwa hivyo anayeaga tena habaki na sisi, kama mawaidha ya kuagana. Umeona kuwa si hali ya kawaida na kwamba si mawaidha ya kila siku. Ndio maana akasema kama kwamba ni mawaidha ya muagaji, mtu anayeaga. Akule alikozaliwa baba yangu, ukisema kiaga Ina maana nzito kidogo, kwamba mgonjwa yuko kwenye kiaga, maanake wakati wote anaweza kafanyaje? Akaondoka. Umenifahamu? Na hii hasa ndio maana yake, kwamba kama mawaidha haya yanatolewa na mtu ambaye yuko kwenye kiaga, yani karibu atakufa, ndio mradi wake. Imeeleweka? Ndio maana akasema faausina, basi tupe nini? Wasia. Kwani mtoa wasia anakuwa nani kwa kawaida? Si mtu ambaye tayari kwa herini, kwa herini, kwa herini, afande Sele jiteute, kwa herini, hamtaniona tena duniani. Basi tupe wasia. Na hapa kwangu faausina qala kayaunganisha sana maneno, kaweka karibu kweli kweli. Kiuandishi inatakiwa faausina, halafu pawe na space, halafu qala. Kwa wale ambao vitabu vyao vimeandika sawa sawa, si tatizo. Kwa wale ambao limesogea sana baina ausina na qala, weka v katikati hapo iliyopinduka, iliyoelekea chini, kuonesha kuwa hapa panatakiwa patenganishwe. Faausina, basi tupe wasia. Qala, Mtume sallam akasema usikum bitaqwallahi, na kupeni wasia juu ya jambo la kumcha nani? Mwenyezi Mungu. Na hii ndio inaonekana kuwa wasia mkubwa sana. Wasia mkubwa wa dini ni kumcha Mungu. Na tumesema ucha Mungu una daraja kuu tatu: daraja la juu, la kati na la chini. Daraja la chini kabisa ni kuacha ya haramu ukatimiza ya wajibu. Hilo ndio daraja la chini, sio la juu. Sikiliza vizuri. Kuacha ya haramu ukatekeleza yaliyokulazimu katika dini ndo daraja la chini la ucha Mungu. Daraja la katikati ni kuacha ya haramu na ya makruhu ukatekeleza ya wajibu na ya sunna, ndio umepanda hapo. Na daraja la juu ni kuacha ya haramu na makruhu na ya utata, yale yenye shuba, kama vile matani, kwamba kuna mwanamke, mume wangu, mke wangu, mnataniana, hujamuoa, ukasema hili naliacha, japokuwa hamshikani. Uko sasa unakwenda juu, na ukatekeleza ya fardhi na ya sunna na yale ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Ukafika mapema msikitini siku ya Ijumaa, ukasoma kwanza Qur'ani, ukaleta tasbihi kila Ijumaa, ukajihakikishia unatoa angalau sadaka. Tumefahamiana? Unatembelea mgonjwa au mtu mzima, yani unafanya mambo ya ziada ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu pamoja na faradhi na sunna. Hilo ni daraja la juu zaidi. Haya yamesemwa na wanazuoni kwenye vitabu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufike katika viwango vya juu vya ucha Mungu, na insha Allah tusianguke chini ya kiwango cha chini cha ucha Mungu. Kupanda na kushuka, tubaki humu ndani ya daraja tatu. Umeanguka uko daraja la chini, umepanda uko daraja la juu, umeng'ang'ania uko daraja la kati. Kwingine kokote huko ni hatari. Twende. Usikum bitaqwallah, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu. Wasam'i wa taati, na kuwa na usikivu na utii. Mwe mkiambiwa mnasikia, na mkiamrishwa amri mnatii, mnazitekeleza. Wa in ta'ammara alaikum, hata akiwa amiri, akiwa kamanda juu yenu, abdun habashiyun, mtumwa wa Kihabeshi. Wabeshi ni Ethiopia. Na hapa Mtume anadokeza dharau waliokuwa nayo Waarabu wakati ule na mpaka leo wengine wanayo, ya kuona mtu mweusi, mtu Mhabeshi hawezi kutuongoza. Anasema hata kama atakuwa amiri wenu au kamanda wenu ni mtumwa wa Kihabeshi, lakini mumsikilize na mumtii. Madhali anayoyasema yanamridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na hili tatizo kubwa la ubaguzi Na kusema nani huyo ataituambia sisi akatuongoza sisi atufundishe sisi. Wa innahu, na hakika ya jambo, man yaish minkum, atakayeishi miongoni mwenu masahaba, minkum anawaelezea masahaba, atakayeishi manake atakayepata umri mrefu, wenziwe wakafa yeye akabaki, kama Anas bin Malik radhiallahu anhu na wengineo ambao waliishi umri mrefu. Fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuiona mizozo mingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishauona umma wake kuwa baadaye utakuja kuwa na nini? Na mizozo. Anayasema haya kwa atakayeishi miongoni mwa masahaba. Sikwambii sisi tena tulioko sasa mizozo yetu kidogo hii, eh? Sasa anayetuambia kuwa katika khairul quruni, karne tatu, hakukuwa na mzozo wowote ule, ana hoja gani? Ikiwa anawaambia masahaba atakayeishi miongoni mwenu ataona mizozo mingi, ina maana mizozo imeanza tangu zama za masahaba, si leo wala jana. Hasa kutuambia turudi katika karne tatu tutamaliza mizozo, tunamaliza vipi wakati mizozo ilikuwepo ndani ya hizo karne tatu pia? Ni suala la kufata Uislamu kwa hoja. Ikiwa hoja imesimama, fata kwenye nini? Hoja. Umeridhika, utamweleza Mwenyezi Mungu kwa nini ulifuata hili jambo, kwa hoja ipi. Fa alaikum bisunnati, basi shikamaneni na mwendo wangu, mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Somo letu kwa kwenye sunna. Ni muhimu sana kushikamana na mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio alikuwa akiutafsiri wahi kwa vitendo. Akaongeza wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyina, na mwendo wa makhalifa waongofu walioongozwa. Shikeni mwendo wao. Swala linakuja, mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko kwenye ibada na utawala na uongozi. Hawa makhalifa wao mwendo wao uko kwenye ibada au kwenye utawala na uongozi tu? Kwa hivyo fa alaikum bisunnati, basi juu yenu ni kushikamana na mwendo wangu, wa sunnati alkhulafai, na mwendo wa makhalifa rashidina walioongoka, almahdiyina walioongozwa, min ba'di, baada yangu. Wao wenyewe wameongoka kwa bidii yao na wameongozwa na Mwenyezi Mungu kwa majaliwa. Sifa zao mbili. Ya kwanza, wameongoka wao wenyewe kwa kujitahidi, halafu wameongozwa na Mwenyezi Mungu kwa majaliwa. Usitegemee majaliwa bila juhudi. Jitahidi majaliwa yaje juu yake, yasiwe majaliwa kisingizio kwamba umeharibu ukasema ndo majaliwa yangu. Kwanza juhudi. Na ndio Mwenyezi Mungu katuleta duniani kwa mtihani ili atuhukumu kwa juhudi yetu. Na kama nilivyosema kwenye habari za sunna ya makhalifa, inachukua nafasi gani katika mambo ya ibada au mambo ya utawala, tutairudia baada ya kumaliza hadithi hii kidogo kwa maelezo, na najua kuwa ni changamoto, tutaiacha mkaifanyie kazi vizuri, lakini tutaitolea maelezo kwa kiasi. Addu alaiha bin nawajidhi, zingateni hizo sunna zangu kwa magego. Nimetumia neno kung'ata ambalo halitumiwi na Waswahili wote. Kuna kung'ata na kuna kutafuna. Kung'ata ni kukibana kitu kwa nguvu kwa kutumia meno. Kutafuna ni kuamua kukikata au kukisaga kitu kwa kutumia meno. Kung'ata hakuna madhumuni ya kukata au kusaga. Kuna madhumuni tu ya kukidhibiti na kukizuia. Tumefahamiana? Kutafuna kuna madhumuni ya kukata au kusaga.
Hakusema zitafuneni, na kwa Kiswahili ingekuwa zitafuneni maana yake mziharibu. Umeelewa? Kapewa pesa amfikishie mtu, kazitafuna. Ndio wazee wa zamani walikuwa wanasema Kiswahili hicho. Yule anatafuna pesa za watu, usifikiri anazitia mdomoni, anazitumia. Mimi ona umechelewa, pesa zako umezitafuna, subiri nitakulipa siku nyingine. Ndio zamani wako wanasema hivyo. Siku hizi maneno ya lugha yanabadilika kidogo. Albahari watoto siku hizi kusema pesa zimetafunwa kama wanasema zimerambwa. Siku hizi wanasema jamaa karamba. Kuramba inakuwa polepole, kutafuna inakuwa kwa kasi kubwa kubwa zaidi. Lakini hawajapotea sana, wako pale pale. Karamba pesa za watu, katafuna. Zamani tukisema katafuna pesa za watu, mimi kwa umri wangu wa miaka 50 ushei naweza kulinganisha yale tulikuwa tukiyasikia kwa wazee wetu zamani na tunaosikia kwa watoto wetu sasa. Si mzee wa hivyo, lakini si kijana tena wa kuringa. Naweza kulinganisha. Sasa adhu, kung'ata au kudhibiti, kuzuia kwa meno. Adhu alaiha, zingateni hizi suna zangu, binawajidhi, kwa magego. Na kwa sababu magego ni yale meno yanayokuwa yako nyuma ya mdomo, sio yale ya mbele. Ya mbele yanaitwa majembe, ya nyuma yanaitwa nini? Magego. Kawadimu, haya ya mbele. Yale nawajidhi ni ya nyuma, ambayo kwa kawaida yanachelewa kung'oka. Halafu kazi yake kubwa sio kukata, ni kusaga na kutwanga. Haya mbele yanakata, na ndio maana kitu kwanza unakikata kwa meno ya mbele, halafu unakipeleka ndani, sasa unakisaga na kukitwanga, yanakuwa kama vinu. Na ndio maana yana tabia ya kugandisha gandisha vitu, na yana utako na shimo kidogo. Hayo ndio nawajidh. Na huko ndo ambako unakikamatia kitu kwa nguvu. Wale watu wa mashamba wanaofua nazi kwa meno wanajua wanafanya vipi. Anatumia hayo magego kuifua nazi. Siku hizi hawapo sana hao. Unaikumbuka habari ya kufua nazi kwa meno mzee? Hata dafu wakati mwingine mtu analifanyia kazi hiyo, eh? Miwa hii miwa hana kisu hana nini, anatia huku pembeni, anafanya hivi, anapeleka, anamenya kwa kutumia magego. Kuna mtu nimemkuta anatoa misumari kwenye ubao kwa magego. Nilimpigia saluti kama tatu hivi haraka haraka, ngwa ngwa ngwa, nikamwambia we kamanda, anapeleka ile parabana, hapo anakuja nao, oh, unatoka wote. Kwa hivyo magego ni fumbo la kutumia uimara na umadhubuti katika jambo. Zikamateni kwa magego, zing'ang'anieni kwa magego, zingateni kwa magego, yani zishikeni barabara kisawasawa. Ndio mradi wake. Na mmeona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na fasaha kubwa ya kuzungumza, na akisema maneno yanabaki khalidan, ya kudumu. Kila siku ukiyachambua unapata ladha katika maana yake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Addu alaiha bin nawajid, yakamateni, yangateni, yadhibitini kwa magego. Wa iyyakum, na tahadharini. Iyyakum, tahadharini, ndivyo inavyotumika katika lugha ya Kiarabu. Iyaka, iyaka, tahadhari, tahadhari, tahadharini. Wa muhdathati lumuri, na yanayozushwa mambo, kuwa mtu kaja tu kakurupuka katengeneza jambo lake kalitumbukiza kwenye dini. Tahadharini. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwani kila uzushi utakaozuliwa katika dini hii ni upotofu. Rawahu Abu Daud, hadithi kaipokea Abu Daud wa Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahih, na akasema hadithi ni nzuri tena sahihi. Tunarudi pale pale, hadithi hii haimo ndani ya kitabu cha Bukhari wala ndani ya kitabu cha nani? Cha Muslim, kwa mujibu wa Nawawi anavyoripoti.
Kwenye Riyadhu Salihin. Sasa mtu anayesema kuwa yeye ni mtu wa Bukhari na Muslim tu, huku kwengine hatupi jicho, mzee wa maduka makubwa, au anaona kuwa hivi vitabu vingine vidogo vidogo vimetaja mambo madogo tu kwa sababu ya udogo wake, atakuwa na tabu kubwa sana katika misimamo yake anayokwenda nayo. Anawajidhu bidhali almujama, anawajidh kwa dhali yenye nukta, alanyabu ndio hayo magego. Yeye akasema aniabu hasa ni meno ya mbele. Waqila, na pia imesemwa aladhrasu, magego, meno ya nyuma. Mimi nimetafsiri magego, sikutafsiri meno ya mbele kwa sababu mbili. Moja ni kwamba katika lugha yenyewe magego inatafsiriwa kuwa ni hizo anawajidhi, lakini pili, mantiki ya kukishika kitu kwa nguvu kwa meno ya mbele haipo, kwa sababu ukikibana kwa meno ya mbele kikikuzidi nguvu yatatoka meno na kile kitu kitabaki pale pale pale. Uzoefu wa binadamu umeonyesha kwa meno ya nyuma ndo meno imara zaidi yanaweza kukishika kitu kuliko meno ya nini, ya mbele. Tumefahamiana? Kwa hivyo tunatafsiri adhrasi kwa ni magego kuliko kwa tafsiri aniab kwamba meno ya mbele. Aniabu ni meno ya mbele, ndio wanaita nabu au zinaitwa chonga au wengine wanaita chonge, yale meno ya mbele, kama alivyosema mshairi wa Kiarabu, idha raaita anyaba llaithi barizatan fala tadhunnanna anna llaitha yabtasimu, ukiona meno ya mbele ya simba yamechomoza, yani chonga au chonge zake zimechomoza, usidhani kamwe kwamba simba huyo anatabasamu. Huyo simba kaona nyama, ana njaa, anataka kula, na huenda nyama yenyewe ndio wewe aliyekuona. Idha raaita anyaba llaithi barizatan fala tadhunnanna anna llaitha yabtasimu, ukiona meno ya mbele ya simba yamechomoza, chonge au chonga, usidhani hata siku moja kwamba simba huyo anatabasamu. Hilo si tabasamu, furaha yake kaona nyama, na huenda nyama yenyewe ni wewe. Tufike hapa kwa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi